Extending drip line.
Kutana naye Veronica anayepanda mimea kadhaa katika shamba lake ikiwemo sukuma, maharagwe, miwa na haswa mmea wa ndizi. Kilimo alichozamia miaka 5 iliyopita, anahakikisha kuwa anaongeza mapato kutoka kwa shamba lake. Amejaribu kukwepa kilimo cha mimea kama vile sukuma, changamoto ikiwa
Ndizi hazihitaji maji nyingi. Hiyo ndio ilinifanya nianze kulima ukulima wa mandizi kwa sababu wakati mwingine tunalima sukuma inakuwa na changamoto, ukilima vitu vingine vinakuwa na changamoto, lakini mandizi sio sana.
Kilimo cha ndizi ndiyo muhimu kwake, soko lake kuu likiwa majirani, na pia anasafirisha ndizi hizo hadi sokoni mara kwa mara.
Tunauzia majirani na wakati mwingine tunapeleka kwa soko, tunaweka kwa duka na wakati mwingine tunauzia watu ambao wanapeleka kwa soko.
Kupitia manufaa anayopata kutokana na kilimo biashara, mkulima huyu ameweza kuwaelimisha watoto wake wanne, watatu wakiwa katika chuo kikuu na mmoja akiwa katika shule ya upili.
Niko na watoto wanne, wengine wamepitia university na mmoja ndiye ameachwa akiendelea na secondary school, na tumekuwa tukiwasaidia kupitia kwa shamba.
Anasema kilimo cha ndizi hakihitaji kazi nyingi na manufaa yake ni mengi mno, ikiwemo kutumika kama chakula cha ng'ombe.
Haina gharama kubwa kwa sababu unahitaji tu mtu wa kuchimba mashimo na mbegu unaenda unanunua ama una borrow kwa watu wengine, na sana sana tunaenda tunabuy, na ukipanda haihitaji mambo mengi, ni maji tu, na wakati mwingine hata kukiwa na mvua hauhitaji maji, na mandizi hayahitaji mbolea nyingi.
Mwanawe aliye katika kidato cha tatu akiwasaidia wazazi wake katika kazi ya ukulima, haswa wakati huu ambapo shule zingali kufunguliwa.
Tuko na shamba, kuna manufaa mengi. Kwanza, ukipanda sukuma kwa hii shamba tunauza, tunapata chakula, pata hata watoto wanalipiwa karo. Yenye mnaona hapa kuna mandizi, na hii mandizi, kwanza kupanda mandizi si ngumu.
Anataja kiangazi kama changamoto kuu, japo amepata suluhu.
Maji, akikosa maji ukulima hutakuwa na faida kubwa, na wakati mwingine kunakuwa na competition ya watu ambao unauzia, lakini hiyo sio sana.
Amewahimiza wakazi wa kaunti hii na taifa lote kukumbatia kilimo biashara, kwani kina manufaa chungu nzima, akiwataka wakulima kuwa wabunifu katika mimea wanayopanda.
Wasiache mashamba yao ikikaa tu ikiwa kuna kitu wanafanya mahali pale, watie bidii kila siku, wapande vitu ambavyo havihitaji maji nyingi na havihitaji mbolea nyingi, na watakuwa na mapato.